Mbunge wa Mchinga Hamidu Bobali amepongeza kufutwa kwa mamlaka ya uendeshaji wa bonde la mto Rufiji Rubada, akieleza kuwa chombo hicho kilikuwa kikiitia hasara serikali. Bobali ameyasema haya alipokuwa akichangia muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2017. Kujua mengi aliyoyazungumza, sikiliza.
Mimi nikiwa kama msemaji mkuu wa kambi ya upinzani kwenye Wizara ya Maji, mwaka jana kwenye hotuba yangu nilizungumzia, mwaka huu nikaizungumzia, hata juzi wakati nasoma maoni na mapendekezo ya kambi ya upinzani kuhusu Songwe Convention nilizungumzia namna gani Rubada inaitia hasara taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, badala ya kufanya majukumu yake Rubada ikawa madalali, watu wengi wameongea, lakini pia sisi ambao tunapita mara kwa mara pale Rufiji kwenda Lindi na kurudi tunapatwa na wivu wa kuona kwamba kwa namna gani tunashindwa kulitumia bonde la Rufiji kuleta tija kwa taifa. Bonde lina maji, lina ardhi yenye rutuba inayostawi mazao mbalimbali, lakini inafika wakati leo nchi hii tunalalamika kwamba nchi ina njaa, hakuna chakula, na wale waliolima wakapata wakulima maeneo mengine wanazuiwa wasiuze kwa ajili ya kuogopa kwamba chakula ni kichache, wakati tuna bonde zuri la Rufiji lina maji, lina kila kitu, na hao watu walipewa waliendeleza ile bonde, lakini badala yake ukienda pale sasa hivi haukuti miwa, haukuti mpunga, hauoni mahindi, utaona ng'ombe wengi wamezagaa kwenye lile bonde. Ndio kitu pekee ambacho nafikiri unaweza kuliona. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ili naunga mkono. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naona hapa kuna sheria ya marekebisho ya sheria petroli na madini. Najiuliza, na wakati mwingine napata shida, labda inawezekana haya yanaletwa leo kutokana na hizi shughuli zilizofanyika mwezi mmoja miezi miwili ya mambo ya makinikia, mambo haya ya hizi tume za Mheshimiwa Spika na kadhalika. Inawezekana leo akatokea mtu akaja akatuambia makapi ya mpunga ni dawa, tutakuja kutungia sheria hapa. Adhifu kwamba hatu predict au hatuwezi kufocus mbele, yanakuja tunakwenda kwa matukio. Mheshimiwa Rais akitoa hoda namna hii inaletwa sheria kuja kubadilishwa. Mheshimiwa Rais akileta hoda nyingine italetwa sheria tena kuja kubadilishwa. Kwa hiyo tunakwenda kulingana na namna ambavyo matukio yanavyotuongoza. Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu mzuri wa taifa ambalo tunataka kuendelea ni utaratibu wa kufocus mbele, tutunge sheria ambazo zitasurvive miaka 20, miaka 50, miaka 100. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.